Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko kwenye kambi ya Nasibu Ramadhani hapa maeneo ya Ubungo Maziwa kwa kocha wake Ibrahim ambaye yuko kwa ajili ya maandalizi ya pambano lake anayotegemea kucheza hapa tarehe 29 Januari na bondia kutoka nchini Afrika Kusini. Katika pambano hilo tarehe 29 kuna mapambano mengi mengine mazuri na makali sana ya utangulizi. Jongo Jongo atakayecheza pambano la ubingwa na bondia kutoka nchini Amerika, na vile vile bondia Ibrahim Class pambano la ubingwa na bondia kutoka nchini Afrika Kusini. Vile vile kutakuwa na mapambano mengi tu ya utangulizi ambayo ni mazuri sana na ni ya kuvutia sana, kama vile wakina Happy Dauda, wakina Stumai Muki, umeona maana wote hao watakaocheza vile vile mapambano na mabondia kutoka nje ya Tanzania. Maana ni pambano ambalo litakuwa linakaribisha wageni watakaokuwa wanacheza na mabondia wazawa wa hapa nyumbani Tanzania katika kuendeleza na kukuza mchezo wa boxing nchini Tanzania. UKC TV tuko hapa katika kambi ya Nasib kama unavyoona, ili tuweze kupiga naye story mbili tatu, tuweze kupata taarifa kamili kuhusiana na tarehe 29 fight inakuwaje kazi. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko na champion hapa Nasibu Ramadhani. Bana, au vile vile tunaweza kumuita timu akili nyingi, au kwa jina lingine nani?
Bongo Sparring.
Umeona kazi kazi. Bana, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kama unavyoona sasa hivi Nasibu Ramadhani yuko busy sana katika kuhakikisha kwamba anafanya maandalizi ya uhakika zaidi ili kuleta ushindi wa uhakika zaidi katika pambano lake ya Januari tarehe 29. Bana Nasibu, hebu tuambie maandalizi mpaka sasa yako vipi na inakuwaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu nimejiandaa vizuri. Shukuru kocha wangu Ibra Kombo na uongozi wangu mzima wanaosimamia katika mazoezi yangu. Namwaga jasho kama unavyoona ili nikamwage yeye South Africa damu. Kwa hiyo sitoweza kuwaangusha.
Vizuri sana. Lakini kitu unachoweza kuniambia na unachoweza kuona kitu ambacho mpaka sasa ni changamoto kwako, changamoto kama hii ikitatuliwa au iwapo serikali itaweza kuwezesha katika changamoto ulionayo, utaweza kupiga hatua kubwa zaidi kimaendeleo, ni kama ipi?
Msingi tu serikali iweze kuangalia huu mchezo wa ngumi kwa sababu watu tunaumia, tunafanya ngumi zionekane rahisi lakini ngumu sana. Tunazicheza watu wanaziona kuchukulia kiwepesi wepesi lakini ni ngumu sana. Sema tunazijaribu kuziona kuzifanya wepesi lakini ngumu ni yani wazitolee macho na sisi watu angalie vile vile mabondia.
Ya, katika swala la kuangalia unataka waangalie kwa vipi yani, wafanye nini yani? Yani ushauri vizuri zaidi serikali nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuwainua mabondia wa Tanzania waweze kufika level nzuri zaidi kimataifa kama walivyo mabondia wengine duniani.
Kila kitu support. Unajua unapopata support, hata ukijua mtu fulani katoa mchango wako au mtu fulani sasa hivi anaangalia. Unajua ninapopigana mimi nikimuona Rais Magufuli siwezi kupoteza pambano kwa sababu najua mkuu wa nchi anaangalia ile pambano langu ninalopigana mimi.
Vizuri sana. Lakini mkuu wa nchi si anaangalia kupitia Azam TV na channel nyingine.
Ni kweli hayo unayosema, lakini hata akiwepo kwenye ukumbi, mbona sometimes kwenye mipira wanakuwepo?
Vizuri sana. Kwa hiyo unawaahidi nini wa Tanzania kuhusiana na pambano lako ya tarehe 29? Wategemee nini hasa?
Nachotaka kuambia Watanzania, uwaga mimi Nasibu Ramadhani sibahatishi, ndio maana wananiita Pacman, akili nyingi Bongo, uwaga nacheza sparring tu. Hii kwangu mimi sio mechi, ni sparring tu. Kwa nafanya mazoezi kwenda kuwaonyesha Watanzania nini ninachojifunza, kwa sababu sibahatishi, ninachokifanyia mazoezi ndio nitachoenda kuwaonyesha Watanzania. Kwa hiyo siku hiyo wakae wafurahi, nitawaonyeshia burudani ambayo hawajawahi kuiona huu mwaka mwingine, na burudani nyingine na staili nyingine ninazokuja nazo.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.